Tunasema baba je? Baba je? Sisi kama vijana tunasema ni youth for youth. Youth for youth. Vijana mwenzake. Baba je? Baba is always right. Na baba je? Baba is always right. Na baba je? Baba is always right. Na baba je? Baba is always right. Baba biro. Baba biro.
Tafadhali mayouth leader wenye wamevaa security wote, nisaidieni hawa watu. Nisaidieni hapa tafadhali. Sano, nisaidie hapa tafadhali, maana mgeni wetu amefika, si ndio? Mgeni wetu amefika.
Hiyo nayo nimekosa.
Hizi pozi za Kim.
Umeanza kuwa TikTok.
Umeanza hizi pozi za Kim Kim, unajua
Chunga na simu.
Umenichukua.
Hello. Jamani, tusonge hivi. Jamani, songe tu hivi jamaa, songe hivi. Hapa hivi kuna nafasi kubwa sana. Jamaa umevaa reflector na hakuna kazi unafanya. Wewe. Oh. Oh. Wewe. Oh. Fanyeni kazi ya security majamaa. Leteni watu huku. Huku hakuna space, huku kuna space kubwa sana. Kujeni huku. Dogo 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 jamaa, dogo dogo, tusonge tusonge. Songea huku, songea huku, songea huku. Songea huku. Ona, tusisimame hapo tuzuie wengine waingie. Hata nyinyi mnaweza shuka hapo kwa hizo manini tuongezee watu hapo. Please hapo. Bill.
ODM! ODM! Vijana ria! Vijana team! Okay. Sitakawia sana hapa. Mimi nasema kwa mimi ni youth leader. Youth leader Mathare constituency. Naitwa Lush aka Vijana wewe! Vijana wewe! Nani ashaiona shughuli kama hii imekaa Mathare? Nani ashaiona huko hapo nyuma? Nani ashaiona? Nani ashaiona hii shughuli ikikuja Mathare? Hujaiona, si ndio? Kumaanisha serikali mpya na mambo mu. Serikali inakuja na nani? Inakuja na Wilfred Oluoch Odalo, si ndio? Jamani, pengine ni pengine ni pengine ni pengine ni pengine. Vijana wewe! Tunajua tulitoka election. Tunajua tulitoka election jamaa. Si tulikuwa na youth leaders kwa kila ward. Si hao pia wakuja wanene. Si ndio? Youth leader Mlango. Nimpatie pia aseme.
Vijana power! Vijana ria! Vijana ria! Mimi sina mengi, mimi kwa majina ni Sultan Generali. Kuja pale mlango kubwa na kusaidia mambo mengi sana. Mimi message yangu wazi. Message yangu ni hii tu kwa serikali, si ndio? Simuona watu wamepewa manyumba. Simuona vijana wamepewa manyumba. Sisi hapa Mathare pia nataka zikijengwa pale hospital wachukua wa kwanza kupewa, si ndio? Alafu kitu ya pili nasema tunaamini ODM. ODM. Sema tuko tayari ODM. Tuko tayari, si ndio? Mimi message yako Kasmuel apelekee Raila Amolo Odinga. Amwambie ya kwamba sisi vijana Mathare tumeamua ni ODM. Hata Mathare iko ni ODM. Mheshimiwa wetu Wilfred Odalo, tunajua ODM itawaka hapa Mathare, si kweli? Amama power! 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 Ya mwisho mimi nitaambia pia serikali watuangalie hapa Mathare, vijana wako wengi sana pesa, si ndio? Hata kazi ya climate works hatulipi wengine, si kweli? Angalia maslahi ya wale watu walipi climate works. Si kweli? Vijana power! Vijana power! Vijana power! Watu wale walipi climate works hapa Mathare waangaliwe tu, vijana wengi hawalipi. Alafu ya mwisho kabisa, ninaomba ODM wakuja hapa Mathare pia waangalie wale viongozi wachaguliwa, washikilie mkono, si kweli? Mwenyezi Mungu awabariki na muwe na siku njema.
ODM. ODM. Si mnajua watu wa sita. Bado naendelea tu kuwataja. Niko na kijana wa hospital. Mkaribishe. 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 ODM. ODM. Kijana wa hospital ndio amefika. ODM. ODM. Mimi ni Baba sasa. Kwa majina ni Steven Oskia. Ukipenda Lingala. Yeye ya ground. Ya kwanza nataka kushukuru watu wote, youth leaders wote wa Mathare constituency kwa kukuja pale kunisaidia kuwasha mshumaa. Walijitokeza kwa wingi pale jana, na timu tano fresh as large pia walikuja wakatusaidia pale. Hatuwezi sahau pale kwa wodi yangu pale kuliungua, lakini watu wa sita walipata kupoteza maisha yao, na wote tunawachia tu Mwenyezi Mungu ndiye anajua sababu, si ndio?
Lakini sisi tukiwa uhai bado tunahubiri injili ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga wakiwa na Wilfred Oluoch Odalo. Tano fresh. Ndio. This time round tunataka tu vijana, this time round hata sisi lazima tukue kwa power, si ndio? Na hapa kwa power tunaanza na Wilfred Oluoch Odalo. Aya, nakaribisha Oruma. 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 Haya.
Vijana power! Vijana power! Vijana power! Vijana power! Wadada power! Raila TV! Raila TV! Wamama power! Kwa majina naitwa Chief. Nadhani wote mnanijua kweli. Sisi kama vijana tunaomba hivi, serikali ya Kenya iwache kutubeba ni kama tunatumika. Hata sisi tunataka kuona mbele. Vijana wanadanganywa, kesho tutawapea kazi. Vijana wanadanganywa, wanatafutiwa nafasi, lakini miaka inaenda. Vijana power! Tunaambia Bwana Raila Amolo Odinga na hii chama yetu ya ODM atuletee kiongozi anaitwa Wilfred Oluoch. Tunataka Raila atuletee Wilfred. Asante. Haya, kiongozi wetu wewe kaa hapo. Vijana wanataka kazi, si ndio? Tusemeni ukweli, vijana wanataka kazi. Na ndio tutapatiwa kazi. Kazi mtaani itamsaidia peke yake. Tunataka kazi zingine. Na tuomba sana kiongozi wetu vile amefika hapa atapeleka malalamishi yetu mbele, si ndio? Tuomba sana na kiongozi wetu siku zote Mathare 001 Wilfred Odalo namba moja siku zote, si ndio? Kiambacho 001. Simajua niko na host yetu amefanya hii kitu kimekuwa hapa, si ndio? Sasa nito leader wa Mabatini pia muone, si ndio? Lakini mwana leader mtambue warembo. Warembo hai! Warembo hai! Warembo hai! Unaona leader wa pale pia jana pale pale pia. Kwa majina yetu watu wawili wawili, mimi ni leader wa ward yangu, mimi ndio kusema hapa. Ndio. Lakini nasema moja ni ngapi? Nasema ni Daktari Wilfred Oluoch. Odalo Sikizo? Odalo Sikizo? Wacha masengine naongea siko sawa. Wacha nikaribishe naibu wangu Dutch, nimeambiwa Dutch akuja asalimie watu. Viva Comrade Viva! Viva Comrade Viva! Viva Comrade Power! Viva Comrade Power! Power! Shukrani sana kwa masaa Kuleta kitu kama hii Mathare hatujai kuwa nayo, ajenda yenye ina balance, iko na gender balance kwa vijana na kwa mademu, na tujiongee sisi kama vijana wa ODM tuko tayari kwa kitu yoyote. Sisi ndio wenye tunafunga barabara na sisi ndio wenye tunafanya kila kitu. Lakini tunasema enough is enough. Enough is enough. Tuko kwa broad based government na tunasema Kasmuel akiwa hapo kama kijana mwenye anatuongoza Kenya mzima, tunasema ufikishe ajenda yetu kama sisi kama vijana. Tumetembea hapa kama vijana, tunasema youth for youth, youth for youth, youth for youth, youth for youth. Siwasikii huko nyuma, youth for youth, youth for youth. Tunasema tuko tayari sisi kama vijana wa ODM. Ajenda ni moja, ODM. Kasmuel hapo atashikilia hapo Youth League. Sisi kama vijana tuko nyuma yake, achukue Youth League na tuongoze kama vijana wa Nairobi na vijana wa Mathare. Sisi ndio sura ya Kenya. Kenya people. Na msisahau bado tuko na Mabatini Ward ambayo Daktari Wilfred Oluoch Odalo anaiwacha. Tumesema Mabatini Ward iko safe kwa mkono ya Tushman. Na tumesema Kennedy Juma hapo chini. Baba, angalia mambo ukiwa na Samuel, shughulikia mambo. Sisi kama vijana tumesema saa hii ajenda yetu ni moja, gender balance. Vijana, wasichana, tukue pamoja na tupate mradi maendeleo, na baba tuongelee kama vijana. Mmesikia vijana wanaongea, si moto, si moto hapo mbele. Nifungua viatu. Bado nakaribisha mjue ya kwamba hii shughuli kuja hapa Mathare zote na imekuja juu ya Wilfred Oluoch Odalo, ndio kinara wetu wa ODM. So mimi nataka kumaliza, unajua kwa uongozi kuna mtu pia ananifuata nyuma, si ndio? Niko na wangu anaitwa hapa OCS, ako hapa hivi pia kuja wasalamie ndio nimalizie. OCS, kama assistant youth leader hapa Mathare constituency, vijana tujitokeze na ajenda ya vijana tukiwa na Kasmuel hapa pamoja na chama ya ODM iweze kufikia kilio ya vijana hapa mtaani, si ni ukweli? Na hapo mbele tunasema ikija 2027 Odalo wapi? Odalo wapi? Haya, mimi nashukuru. Haya, sibali nimemaliza vizuri sana kwa kukam. Hii shughuli imekuwa for a long time ijai kuja Mathare. Imekuwa vizuri Mathare yetu ODM ilikuwa imerudi chini, si ndio? Hizo constituencies zingine zinafanyaga hizi shughuli every month. So sisi nashukuru sana kaka Samuel, amefanya vizuri kutuletea hii shughuli, na najua vizuri vijana bado tutaendelea kuelimiana na tujue ODM ni nini, si ndio? Tujue ODM ni nini, si ndio? So ODM ni yetu sisi kama mayouth, ndio kwa maana leo tumeletwa hapa tuzungumuze na tuambie mayouth sana sana sana. Mimi narudisha shukrani majamaa, mali tumetoka ni mbali, mmenipush kutoka ward level mpaka constituency. Mazee nawashukuru, nashukuru tu sana, nashukuru tu sana. Ile ingine ningependa kusema, bado hizi shughuli hazitaisha, tutaendelea kuziweka na tuziweke mingi sana, ndio vijana waelewe power ni nini, si ndio? Majamaa nawashukuru sana, bado tutaendelea kuongea.
Haya, makofi kwa ODM, si ndio? Makofi kwa, si ndio? Hello? Mmechoka?
Kitengo muhimu sana ambayo nataka Kasmuel mtu asimsumbue, asimuongeleshe. Nataka vijana wamuongeleshe direct, si ndio? Nataka vijana wakuje wamtume kwa Raila Amolo Odinga, si ndio? Kwa sababu hapa mbele 2027 tunataka kuchukua Mathare na chama ya ODM, si ndio? Sawa sawa. So mimi naomba tuendelee kutembea hii safari, maana ndio tumeanza. Sawa sawa. Na mimi nataka kumshukuru kwa maana ameingia kwa chama ya ODM na amechukua uamuzi mzuri, maana chama kubwa ni ODM, si ndio? Na wakati ameingia ndani ya chama ya ODM, baba amemshika mkono na akamwambia enda Mathare na ukutane na Daktari Wilfred Oluoch Odalo, maana yeye ndiye ameshikilia chama ya ODM Mathare. Sio? Sio? Na mimi nataka kuomba. Asante. Asante DJ. Mimi nataka kuomba. Umeona hiyo umati imejaa hapa. Imejaa kwa sababu ya upendo ya chama ya ODM. Sema upendo ya chama ya ODM. Kama watu wa Mathare wangependa ODM, hatungekaa hapa tungojee mgeni wetu wa leo, si ndio? So inamaanisha tuko na upendo ya chama ODM Mathare, na si mara ya kwanza kutokuja Mathare. So Kasmuel, tunakukaribisha uingie Mathare, na nataka kuita viongozi ambao wako na ujumbe wanataka kukutuma kwa injinia wetu Baba Raila Amolo Odinga. Ndio. Asante DJ. So mimi kwa hii kitengo nataka kuita viongozi wa kutoka wadi tofauti tofauti waweze kupitisha ujumbe. Tunaomba vijana mtulie, Kasmuel asikie, si ndio? Maana hiyo ndio imemleta Mathare. Anataka kusikia sauti ya vijana Mathare, ndio sio? Ndio hiyo sasa. So nataka kuita Abdullahi. Abdullahi akitoka, maana anatoka Kiamaiko, makofi kwa Abdullahi. Abdullahi ametoka Kiamaiko, ataongea kuhusu Kiamaiko, si ndio? Na sitarudi hapa tena, wacha niwataje wote, akishuka mwingine anafika, kwa maana pia tunatambua sauti ya kike. Sauti ya nani? Warembo wewe, Warembo power, Comrade power, Comrade team. Warembo mwa, hata kama uko na jama fanya tu mwa, sema mwa. Asanteni, si ndio? So Grace itakuita akimaliza.
Tunaitangwa magaidi. Kwanza sisi nywele nyepesi. Muda wako kwa hii kiti alituita sisi ni gaidi. Ndio maana alitengeneza police station, maaskari wanakaa kama wako kwao. Wako na starehe, wanakula nyama. Kitu kidogo tu wewe, kitu kidogo wewe, tukiwa tu tuko na mboga yetu tu tumekaa mbele, watu wanashikisha bumburusha. Unashikwa tu na makosa kidogo, unapelekwa inda bure kwa makosa. Hizi vitu zote na na mkombozi hapa Mathare si mtu mwingine, ni Daktari Wilfred Oluoch. Barabara ni mbovu na mkombozi ni nani? Wilfred Oluoch Odalo. Hata mimi nataka kukaa kwa maisha mazuri. Nani hawezi taka kuendesha gari kubwa, hawezi taka kuishi kwa nyumba ya kifahari, si ni kweli? Kwa hivyo vijana na wahisi na wasii, tukitoka hapa ajenda ni moja, tuende tukiimba hii wimbo Wilfred Oluoch Odalo bunge. Asanteni sana.
Warembo power, Warembo power. Siwasikii jameni. Warembo power, Warembo power. Wilfred Odalo wapi? Wilfred Odalo wapi? Nasema asante kwa Raila Amolo Odinga. Nasema asante kwa Samuel kwa kufika, na bila shukrani kubwa tena sana kwa Wilfred Oluoch Odalo kwa kuleta hii mkutano kama hii, kwa sababu hatujawahi kuwa nayo. Tuko na ajenda ngapi? Tuko na ajenda ngapi? Raila Amolo Odinga hakuna Mathare. Mathare ni ya Wilfred Oluoch Odalo. Mathare ni ya nani? Mayouth, pia nilikuwa nataka Kasmuel angalie mambo ya mayouth. Youth wamewachwa sana nyuma kabisa, na tunataka unity katika hii wodi yetu ya Mabatini na wodi yote ya Mathare. So angalia hiyo mambo kabisa kabisa. Asanteni sana. Asante, sauti ya mrembo.
Orengo power! Orengo power! Vijana ye! Vijana ye! Vijana! Tano fresh! Tano fresh! Ajenda ni moja tu. Ajenda ni moja tu. Lord Wilfred Oluoch Odalo. Vijana wapi?
Karibu. Warembo mwa. Warembo mwa. Vijana TV. Odalo wapi? Nasema hivi, Odalo wacha nyuma sana. Hata kama unasema wameacha vijana nyuma, Odalo kwa nyuma yetu kama mayouth. Ameandika vijana kazi. Mavijana si mko na kazi. Si mko na kazi. Youth for youth. Youth for youth. Youth for youth. Usaidie kijana mwenzako. Ukiona kijana mwenzako anaenda vibaya, unamwambia bro, hapo umefanya mbaya. Na unamleta kwa line. Hiyo ndio tunasema. Asante, sauti ya warembo. Anasema asante, si ndio? Juu yako karibu. Juu.
Habari zenu, habari zenu tena, habari zenu tena. ODM, ODM, mbona siwasikii? ODM. Asanteni kwa kuja. Hao Samuel, this is for the record. And it has been a tradition hapa Mathare yenye ODM lazima itakomesha. So note this and note it well. Direct nominations zenye ODM imefanya Mathare for the last 10 years imeisha. Kwa hiyo agenda number one, enda uambie Raila Amolo Odinga, raundi hakuna direct nomination hapa Mathare. Tunataka kila mtu mwenye anataka kiti tukutane kwa ground. ODM ni chama chetu sisi wote. Ajenda yetu ni moja, kunyakua serikali. Lakini hapa Mathare tuko na mtu mmoja tu ambaye amesimama na chama miaka hizo zote. Nani anaweza niambia ofisi ya ODM for the last 10 years iko wapi kwa wodi yote hapa? Hatuna hata ofisi ya ODM for the last 10 years. Mkutano kama hii imetokea for the first time kwa jina ya Wilfred Oluoch Odalo. Tunaambia the party leadership, tunaambia the party leadership, if you love this ground, hawa ni vijana wa Mathare wameongea kwa sauti moja. Tunataka party structures zifuatiwe. Tunataka kiongozi wetu Wilfred Oluoch Odalo apewe mantle ya ODM Mathare. Hakuna bembeleza, hiyo sio ya kubembeleza. Tafadhali, hiyo sio ya kubembeleza. Hiyo tunakujia na tunaichukua na tunanana nao kule 2027.
Umevaa viatu za ODM na uko tayari kutembea na vijana. Umesikia wamekutuma Kwa kinara wetu tunayempenda miaka mingi, mwambie tuko na yeye Mathare, warembo wako na yeye Mathare, vijana wako na yeye Mathare, na yeye pia tunamuomba, maana tunapenda daktari sana Wilfred Oluoch Odalo, maana yeye ndio kinara wetu. Tunamuomba ikifika 2027 tuweze kumenyana na ule mwingine. Mambo ya kupita nyuma ya kati, hakuna direct nomination. Mwenye nguvu tukutane kwa kiwanja, maana sisi tunajua tunaweza, aweze sisi watu wa Mathare tuweze kujichagulia. Tunaomba asituchagulie kiongozi, kwa maana pia sisi tutamfuata na chama ya ODM wakati wowote anatuhitaji. So tunasema asante kwa kuwepo kwako wewe Mathare. Inaonyesha wewe ni kijana umejitoa kimasomaso, umejitoa kwa nguvu, unataka kufanyia chama kazi. Kwa maana hatujawahi kuwa na mkutano ya vijana kama hii umeweza kuwa nayo Mathare. Mimi akupatie nguvu zaidi, akupatie maarifa zaidi. Naona vijana wote wa ODM walichaguliwa, uchaguzi ilifanywa. Tembea na vijana wote kutoka kwa ODM huko juu, tuko na youth leader Matakwei na viongozi hawa sita. Tembea Nairobi, usaidie kujenga chama cha ODM. Ndio. Nataka kurudisha kipaza sauti kwa mdosi wangu 2027.
Aya, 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 wamama hai, wamama hai, vijana hai, wazee wako leo mseme hai. Aya, siku ya leo ni siku muhimu sana, tunaandika katika kumbukumbu la historia leo. Iandikwe tafadhali kidogo. Tunasema hivi, hii mkutano ilikuwa na vijana tupu, si ndio? Bwana Kasmuel McOure alisema na akaona chama chetu cha ODM inadidimia huku Mathare, but Wilfred Oluoch Odalo akasema ya kwamba kidogo, Bwana Gor Mahia tutawatandika huko. Akasema ya kwamba Bwana Samuel Kasmuel, tembea kule Mathare, mimi sitakuwa, lakini napatia jeshi yangu lote ukwenda kule Mathare. Bwana Kasmuel, tunasema hivi, pongezi sana, ambie Baba Raila Amolo Odinga tuko na yeye. Hawa vijana umeona hapa ndio wanakuwa stari ya mbele, kama ni kurusha mawe ni hawa, si ndio? Si ndio? Kama ni kufunga barabara ni hawa, si ndio? Kama ni security ni hawa, si ndio? Tunasema hivi, kuna kijana amesema jambo la muhimu hapa sana, na Bwana Kasmuel usisahau hiyo. Wanasema vijana waweke wapi? Waweke wapi? Waweke wapi? Nataka nipige tu nda nda nda, alafu niwachie nani? Kasmuel, si ndio? Sitaki nitokeze mgeni, si ndio? Si ndio? Wanabatili oye! Wana Mathare oye! Wana Mathare oye! Leo tumesema, tumeamua hapa Mathare tunakomboa tena na Bwana Wilfred Oluoch. Nani? Nani? Tunakomboa Mathare na nani? Tena?
Kama yuko, Cynthia, karibu hapa. Mimi kama chama na Mabatini nimekubaliwa nikapewa ruhusu na jukumu nilinde hii boma kama mheshimiwa leo yupo, ndio na nimesema mlinde Bwana Kasmuel McOure vizuri. Kasmuel feel at home, au vijana ni wako wote hapa Mabatini. Lazima tuwe na mama, si ndio? Si ndio? Si mama ndio wazaa, si mimi ni kupeana tu ama unadhani? Chaledi Mabatini wote popote ulipo, kuja haraka haraka, usalimie wananchi, uongee na watoto wako wote. Mama Biko, popote ulipo, karibu haraka haraka.
ODM. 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 Mathare mko tayari na nani? Nani? Leo nimefurahia kwa hii mkutano wa leo. Chama cha ODM kilikuwa imekufa Mathare. Na katika uongozi ya Wilfred Oluoch Odalo, nimeona chama cha ODM kinaamuka. Mikutano zote za ODM zilikuwa zinaanza na Mathare. Makoure, karibu sana kwa chama cha ODM na karibu sana Mathare katika uongozi ya Wilfred Oluoch Odalo. Asanteni.
Makofi, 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 makofi. Haya, vijana mpo? Vijana mpo? Sio wamama, vijana mpo? Haya, vijana mpo? Haya, microphone nimemaliza yangu, nataka kurudisha microphone kwa mwenye sherehe kama security, kama chief Otena, karibu ndugu yangu.
Youth for youth. Youth for youth. Before niongee, kiongozi atembeage peke yake na hawezi ongea wote. Leo ni fashion ya Mathare na Ruaraka. Na wao youth leaders wote wamesema acha hizo akusalimia watu kidogo. Acha tusalimie Zizo.
Hey, DJ, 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 DJ. Mimi kija usiniwekee ngoma za magoma wela, mimi si wela. Mimi ni youth man. Youth for youth. Youth for youth. Wacha kwanza nibonge na Mathare, nibanje na wazozo, ndio nibanje na machaji kabla ninge kwa weza na ama kipigie kweli. Niko hapa kwa Gwen, niko imeandikwa Gwen. Hapa nimekuja hapa kubanja vitu silo diriba si vitu njavia njavia. Nataka hii ripoti nipeleke kwa Samuel kwa lugha taelewa. Hiyo lugha shemtezo hataelewa. Shemte Samuel. Sisi tunakaa mayouth man. Utapata mtu kama mimi nilimaliza chuo 2015. 2015 kitu mheshimiwa ameniletea maana ameniletea tank na kaosh. Tank na kaosh, kuna mwingine amemaliza 2016 amekuja bado wa 2017, 2018 hadi 2020 hatutagotana. Si tunagotana kila mtu anang'ang'ania bei. Ambapo mayouth man tumekee. Ndio maana nilikuja na ile idea youth for youth, sitaki kujenga mbele ya jembe. Na ukinikijenga mbele ya jembe unilete sana dunda kupiga mboko la mbekete.
Wa baba. Mimi kama kijana wa baba nasemanga baba is always right. Baba akisema left ni left, right ni right. Mzee mzae hata freedom of speech, freedom of expression. Kama si mzee hatungekuwa nayo. Kuna enzi za Moi, ulikuwa unajaribu kubishana tu Moi kama sketch, ulikuwa unapelekwa nditi. Unaanzia huko nditi, unasundwa, unarudi kama ni buda, ni kiari inaingia ingia kwa ground kwa juu, hawezi piga patana mtu wa matopa re. Mimi nataka kuongelea Youth for Youth. Hii logo na hii jina mimi nilikam nayo. Hii Youth for Youth ni kijana asaidie kijana mwenzake. Usisaidie kijana. Tunafaa tusaidiane sisi kama mayouthman. Juu tumekula mbuku, wanasema ati wewe lazima usome ndio uchorwe mboka. Ukipeleka pepa zako, kuna msichana mtoi wake anaenda kuzeeka na wanapiga na tu chain chain, tapo tapo tapo. Upate opportunity juu hamuna kichele. Hii Youth for Youth kusaidiana, si lazima kumsaidiane kidogo, si lazima msaidiane kiko na kudigo, si lazima msaidiane usengenyaji unyonyoi. Youth for Youth tunasaidiana empowerment, linkages and referrals. We network, we link and refer. As for now, mimi nimetoka Ruaraka na represent Ruaraka na youth leader wangu wa Ruaraka. Kwanza natuma salamu yangu kwa youth leader. Mtapokea salamu za watu wa Ruaraka. Kuna youth leader wangu mkubwa wetu anaitwa Edu, mumepokea? Mumepokea? Kuna Yusuf, mumepokea? Yusuf kikosi yake kwa hapa, Vini kikosi yake kwa hapa, warembo wangu hapa, warembo ni wao. Na bado niko na masiafu. Nikutanga mboka kwa genge. Na genge irudiki nyuma suka za roho. Well, Youth for Youth. Youth for Youth. Youth for Youth, the meaning of the Youth for Youth. Youth for Youth, this four, it represents four Musketeers. That's why we say it four, we say we forgive. We as youth, we're supposed to forgive each other, right? Oh! The second, aya, nenda number two, unasema peace. We as youth, we have to have peace within our community. We have peace. Another thing, tunago tunasema peace, love and unity. Peace, love and unity, even if iko in our national anthem, right? Na ndio tumeweka hii national anthem. Youth for Youth. Hapa nimekuja, nimefurahia, mmenikaribisha watu Odalo oye! Mimi nimetembea, sijaiona mheshimiwa ni MCA anafanya shughuli ya MP. Mimi nasema tu Odalo bunge, mimi sioni Odalo bunge. Mimi naona Odalo aende tu Senate, Odalo akitoka Senate, Odalo governor. Mimi sioni Odalo bunge. Youth for Youth. Na tukipeleka Odalo bunge, hapa chini unapea nani? Hiyo ndio swali nafaa tujiulize. Hapa tunapea kijana mwenzetu. Tunapea kijana mwenzetu. Na mkidai tukuje tuwa support. Sisi na timu yetu Ruaraka. Chonta ni aje unadhani tutamuokolize? Youth for Youth. Youth for Youth. Tubarikiwa sasa. Siku zombo.
Sasa baba si mjinga. Baba aliangalia vijana wote hii Kenya, akaona Joshua ni ngapi? Joshua ni ngapi? Na leo tuko na Joshua hapa ndani, na tunajua Kasmuel ndio yule kijana atatufikisha hapo. Tuliona Kasmuel akistruggle na wajenzi, ama mkuona Kasmuel? Sasa tunataka Sasa tunataka tumsimame wote kwa upendo kama mayouth. Nimejua mmechoka, mmengoja sana, na hii ni jeshi ya Raila. Nataka isikike, hii ni jeshi ya Raila Amolo Odinga, na tunasema baba je, baba is always baba akisema left, akisema sawa. Acha nikaribishe maana Ndashman Chief.
Karibishe the only national youth leader wa ODM, Mr. Kasamuel Ore. Simameni wote tukaribishe Kasamuel.
DJ, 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 DJ. Shughuli ni ya mayouth, shughuli ni ya mavijana, tuweke anguka nayo. DJ, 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 DJ. Big up, big up, big up, big up. Youth for youth. Youth for youth. Niko na message moja yenye nataka Samuel afikishie baba wetu wa Mathare. Sisi kama vijana wa Mathare tuko na vijana wetu ambao walipigwa risasi kwa maandamano, hawajawahi pata haki yao mpaka wa leo. Tunaomba Samuel, ukifika kwa baba mwambie Mathare kuna vijana ambao walipigwa risasi, kuna vijana ambao wanaumia na maumivu ya risasi kwa mwili yao, na baba ushughulikie hiyo kwa hiyo broad based government. Tunasema Samuel utushughulikie kama vijana hapo kwa National League, hapo kwa Youth League wa Kenya nzima. Tunasema asante sana kwa baba kwa kututumia Samuel kwa ground, asikize sauti ya vijana na vijana. Wacha tukaribishe Samuel na ngoma moja ambayo tutamaliza nayo na itakuwa ya mwisho, na tuseme vijana wa Mathare tukue pamoja, tuache siasa ya panga, tuache hiyo siasa ya mishale na mikuki, tukue vijana moja, tukue pamoja, tuangalie venye vijana wataenda mbele. Power! Vijana power! Comrade viva! Comrade power! Power!
Haya, vijana oye! Fire! Ngei power! Mlango power! Kwa majina naitwa Kasmuel Makoure na mimi ni kijana wa Raila Amolo Odinga. Mimi nimeona nitembee huku nikutane na vijana kwa sababu kama hakuna kuongea na vijana, hakuna mtu ako na nguvu hii Kenya. Siasa imeenda pahali penye unapata watu wenye walikuwa wanaamka saa 10 kuingia kwa ofisi ndio wakuje kuua watu wa chama cha ODM, ndio saizi wanajiita opposition. Unataka kuniambia kuna mtu anajua mambo ya opposition kuhusu kuliko baba kwa hii Kenya? Hao watu ambao wanakaa na nyinyi watu wa chama cha ODM, nataka niwakumbushe, ni nyinyi ndio mnauliwa sana na serikali zote katika Kenya hii. Ukweli uongo? Alafu kuna mtu anasimama anasema ati 2027 itakaa kama 2007. Tutakubali, tutakataa? Tunakubali, tunakataa? Leo nimesikiza kila kitu ambayo mmeambia ma youth leader wenyu waniambie, na nimekuja hapa kwa heshima kubwa sana. Kwanza nimekuja kwa sababu nimetumwa na baba kiongozi wangu Raila Amolo Odinga. Lakini pili, nimefanyiwa heshima kubwa sana na Daktari Wilfred Oluoch Odalo. Haya, asante sana. Nimetembea hapa kusema kwamba chama ni moja Kenya hii, na hiyo chama ni cha ODM. Chama ni cha ODM. Nasema hivyo kwa sababu tumetafuta serikali miaka 20 na tumeibiwa, watu wetu wameuliwa, lakini saizi kuna watu wachache kutoka chama yetu wanakula kwa serikali. Hao watu wanataka kushikisha chama cha ODM handi. Wacha niwaeleze kwa nini. Niko na heshima kubwa sana kwa hao experts, lakini nikisikia Minister of Finance amepatia pesa inasemekana pesa inalala Nyanza na kuna shule imepatiwa 87 shillings, hiyo siwezi kubali. Mnakubali? Nikisikia kuna shule inapatiwa 4000 shule, hiyo siwezi kubali. Mnakubali? Kama hawa watu wanataka tuwaunge mkono katika serikali, lazima wafanyie Wakenya kazi. Ukweli uongo? Na nataka kuambia hawa waheshimiwa wenye kazi yao ni kutembea na kukimbia kuimba sifa za Ruto kwamba huyo rais hatutaimba sifa zake kama vijana wetu wa hapa wa Climate Works hawalipwi. Na mimi, asante, mimi sikujulikana kwa sababu ya kutetea Ruto. Mimi nimeacha kukimbiza Ruto kwa sababu niko na heshima kubwa sana kwa Baba Raila Amolo Odinga. Lakini kama ajenda ifikii vijana, nasikia nyinyi mmechomekewa hapa Mathare na hakuna mtu hadi leo, na hakuna mtu amekuja kuongelea hiyo kitu. MPs wetu wa ODM wako huko kwa kanisa wanaimba sifa za Ruto. Hakuna hata mtu ameleta msaada hapa, lakini kazi yao ni kukimbia State House kutafuta handout. Mtakubali mtakataa? Mtakubali mtakataa? Na raundi kama vijana wa ODM tumesema tutasimama tu na wale viongozi wenye wanasimama na vijana. Mkiona nimekuja Mabatini ni kwa sababu Daktari Wilson Oluoch Odalo. Haiwezekani kuwa kwamba sisi ndio chama kubwa. Ile chama ingine, wacha niseme jina hata kama nitaingia kwa shida, shauri yangu. Chama ya UDA haiwezi uzika pahali popote Kenya hii. Ni nyinyi vijana wa ODM ndio mnatembea, nyinyi ndio mmeshikilia hii serikali. Hii serikali tumeacha kuirushia mawe kwa sababu unaweza rusha mawe igonge Raila Odinga mgongo, na hakuna kitu yenye tunaweza taka ifanyikie baba. Ukweli uongo? Ndio maana nataka kusema tumeanzia hapa Mabatini, tutatembea Kenya mzima kama vijana wa ODM. Tukumbushe hii serikali kwamba kama haitafanyia vijana kazi, hatutasimama na hii serikali. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Hakuna mtu mwenye amejawa na aibu kama kijana wa ODM. Kijana wa ODM ni nyinyi mmepigwa risasi kwa maandamano mingi kabisa kwa hii nchi. Hapa kwenu vile nawajua, at least familia moja, kila mtu hapa anajua mtu mwenye ameuliwa kwa maandamano ama mwenye anaishi na majeraha. Ukweli uongo? Lakini inafika wakati kuna watu wachache ndio wanaenda kuingia kukaa kwa serikali. Na ndio maana sisi tunasema kama vijana, kama wewe uko kwa serikali, usijaribu kutushikisha handball. Uko kwa serikali peke yako. Hao experts wote, nani ameona pesa kutoka kwa Minister Oparanya? Kuna mmoja ameona hiyo pesa? Nani ameona pesa kutoka kwa Mheshimiwa Joho? Nani amepata pesa ya Mbadi hapa? Sasa kama hao experts hawawezi saidia vijana, kuanzia leo tunasema wafanyie Wakenya kazi. Kama vijana wa ODM sisi tutajipanga kivyetu. Nimesikia pia hapa kama vijana wa chama mmesema kwamba hapa Mathare kumekuwa na shida ya direct nominations. Ukweli uongo? This time ni nyinyi mmesema kwamba mnataka nini? Nani aende, mnataka hiyo kitu ifunguliwe, si ndio? Watu wamenyana kwa debe, ukweli uongo? Na hii vitu yote nitaambia mzee Raila Amolo Odinga. Ninapoendelea kumalizia, kuna siasa chafu na siasa mbaya sana ya kikabila yenye watu wanajaribu kueneza. Nataka hiyo siasa iishe.
Mjaluo mwenye ni maskini ako na more in common na Mkikuyu mwenye ni maskini kuliko commonality yoyote unafikiria uko nayo na mtu wa kabila yako. Kama vijana mtakubali kufanyishwa siasa ya ukabila, tutaangamia vijana wenzangu. Na ndio maana mimi nataka kukonya watu. Unapata chama kubwa kama hii, MP ameitwa kwa mkutano na PA wa rais. Ati Farouk Kibet ameita MPs wetu na MPs wetu wanakimbia, wanamfuata tu kama flower boys na flower girls. Tutakuwa na chama 2027 kweli? Na hiyo ndio kitu sisi tunasema. ODM wameandikiana mkataba na serikali. Na inafika pahali unaona hata rais ambaye sio chama cha ODM anapigia secretary general wetu kelele, anamwambia ati ataita meeting ya founders. Wewe nikikuja kwako niambie bwana yako ya kwamba nataka kuongea mambo ya bibi, atakubali? Sisi kama vijana wa ODM tusikubali any party structures zetu ziangushwe na mtu wa nje, na tusikubali mambo ya ukabila. So nimesikia hii mambo yote yenye mmesema, na nitaenda kurelay kwa engineer Daktari Raila Amolo Odinga, na hii ndio tumeanza tu. Ikiwezekana tuzidi kujipanga, tutafanya kazi na Mheshimiwa Odalo, tutafanya kazi na hao waheshimiwa wengine, tutembee Kenya mzima. Vijana power! Vijana power! Nataka niwakumbushe kwamba chama ni moja peke yake. Chama ni moja. Mnataka ukabila? Mnataka hii mambo ya corruption? Mnataka mambo tu ati ni wazee wanakusanyana peke yao? Sisi tunataka haki na tunasema chama chetu ni cha ODM. Na tunataka niwaone hata hao wanasiasa wengine. Nimeona mtu hapa anaitwa Gachagua anatembea anashinda, yeye ndiye aliambia watu wapigie finance bill kura last year. Alafu anaamka saa hizi anajiita mtetezi wa wanyonge. Huyo ni mtetezi wetu kweli? Huyo ni mtetezi wetu kweli? Tumeona wanakimbia kimbia na vinyangarika wengine wenye wanajiita ma MP. Sijui MP huko chini anaitwa Sudi anasema ati kura zisipotosha watajaza. Tutakubali, tutakataa? Sisi tutalinda kura zetu zote. Na mimi nawaambia kama kijana ambaye nimesoma na nimesikiza grao vile mnasema. Last year tukienda maandamano tuliambia engineer Daktari Raila Amolo Odinga akae nyumbani tufanye hii kazi, si ndio? Na ndio tunamwambia baba, sisi kama ma MPs wako wamekuacha, kazi yao ni kutetea Ruto, wacha waende. Sisi tumebaki hapa kama vijana na Odalo, si ndio? Kama maseneta wa baba wamemwacha, wacha waende. Sisi kama vijana tunasimama na Raila Amolo Odinga, na tunataka kumwambia baba, watu wana declare sijui wanakimbilia urais, wewe tulia baba. Baba wewe tulia, wewe ndio profesa wa siasa, tunataka utulie, tutakupanga. Na mzee, kwa sababu ni wewe unatuambianga left ama right, sisi kama vijana wako tunakuambia tulia. Tulia baba, tuko na wewe na chama iko imara. ODM! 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 Haya mambo yote nimeyasikia na nataka niwashukuru sana. Mimi vile mnajua, mimi ndio niko hapa kwa niaba ya ODM Youth League. Hii mambo ya kufanya wamama tumewatenga hatutaki. Tunataka next time vile tunatembea, tuko hapa na Lili, tuko na akina Amina, tuko na hao viongozi wote. Kila pahali penye mtatuona hii Kenya, chama ni ya both vijana wa kike na vijana wa kiume. Sawa sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki kabisa. Haya, kutoka hapa.